Kashfa ambayo iliniumiza zaidi ni kashfa kwamba mimi nimebakwa. Ilikuwa ni mwaka 2000 na sikumbuki, lakini kama mwaka juzi kwamba mimi nimebakwa na sijui kimbunga, sijui nani, yani zilikuja story tofauti, na nakumbuka ayo.com pia walinifuata wakanifanyia interview about hiyo issue. Hicho ndio kitu ambacho kiliniumiza kwa sababu kitendo cha kubakwa sio kitu kizuri, unajua. Yeah, so kwa mimi lazima inipe, na mimi ni mtu mzima, yani kwa nini? Yani kuna reason gani ya mimi kufanyia kitendo kama hicho? Hicho ndio kitu ambacho siwezi kukisahau na kiliniuma, lakini namshukuru Mungu ilieleweka na kila kitu kikawa sawa. Yeah.
Na baada ya issue hiyo kuenea, ni watu wangapi labda walikupigia simu wakakuuliza?
Oh my God, watu wengi ambao yani wengine sawa ni watu wa kawaida, lakini kilichoniuma zaidi ni wazazi wangu. Wazazi wangu ndio kitu ambacho kiliniuma sana, cause babangu kanipigia simu na akaniambia, Linah, ni kweli. Ni kweli tunachokisikia hivyo, lakini namshukuru Mungu aliweza kuelewa, cause mimi napendaga kufanya vitu kwa evidence. Baba nimebakwa, kanipime. Baba mimi nakula unga, kanipime. Baba mimi nafanya hivi, kanipime. Cause vitaonekana.